Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni recipe rahisi sana. Kama uko na mayai mawili nyumbani na kitunguu maji kimoja, pilipili boga nusu, basi utaweza kutengeneza recipe hii ambayo ni nzuri sana kula kwa breakfast ama snack. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu. Kama utapenda usisahau ku like, comment na kushare na wenzako ili nao pia kufaidika. Mwanzo kama mnavyoona niko na pilipili boga ama pilipili hoho nusu, nakatakata vipande vidogo vidogo. Hakikisha kuwa unakatakata vipande vidogo vidogo ili wakati wa kupika pikike kila kitu kwa pamoja. Baada ya hapo, chukua kitunguu maji kimoja kidogo na ukatekate pia vipande vidogo vidogo kama unavyoona kwenye video. Kisha chukua tomato moja ndogo na ukatekate pia vipande vidogo vidogo. Baada ya hapo, ninatumia parsley ama waweza pia ukatumia dania. Utachukua kidogo na ukatekate vipande vidogo vidogo. Kama hauna sio lazima. Na pia nitatumia pilipili moja ya kuwasha. Kama utawapikia watoto usiweke pilipili, ama kama watoto wako wanapenda pilipili basi unaweza pia ukaweka. Na pilipili utaweka kiasi unaupenda mwenyewe. Mimi ninaweka moja, unaweza ukaweka mbili, tatu, vile utakavyopenda mwenyewe. Utakatakata vipande vidogo vidogo sana kama hivi unavyoona kwenye video. Baada ya hapo, chukua bakuli, weka unga wa ngano kikombe kimoja na nusu. Kisha weka mayai mawili, alafu weka maziwa robo kikombe. Kama hauna maziwa sio lazima. Na nitatumia na maji kikombe kimoja kasorobo, lakini ninaweka polepole huku nikichanganya. Koroga mchanganyiko wako, uhakikishe kuwa hakuna madonge madonge ya unga, na mchanganyiko wako unatakikana ukuwe kama hivi uzito wake. Baada ya hapo, ninaweka chumvi kiasi, pilipili manga nusu kijiko kidogo na mixed spices nusu kijiko kidogo. Sio lazima kama hauna. Utachanganya vizuri. Alafu utaweka mboga zako ulizokatakata mwanzo, ambayo ni pilipili hoho, kitunguu maji, tomato, dania na pilipili ya kuwasha. Utachanganya vizuri. Kisha utachukua pani yako utaweka kwenye moto. Ikishapata moto utaweka mchanganyiko wako. Mimi ninaweka vijiko viwili na kijiko ninayotumia ni hiyo kama unavyoona kwenye video. Alafu ninatengeneza round kama hivi.
Nitawacha ipikike mpaka ianze kukauka kwa juu. Ikishaanza kukauka kwa juu kama hivi unavyoona, nitaweka mafuta kama nusu kijiko. Kama haupendi mafuta sio lazima kuweka, utageuza tu upike mpaka ipate rangi nzuri. Mimi ninaweka mafuta kidogo kama unavyoona, alafu ninageuza na nitapika upande wa pili mpaka ipate rangi nzuri ya golden brown. Na pancakes zetu za vegetables ziko tayari kama mnavyoona. Nitaendelea kupika hivyo hivyo mpaka nimalize zote. Utaweka mchanganyiko kwenye pan, utawacha ikauke juu. Ikishakauka kidogo utapaka mafuta, kisha utageuza na upike upande wa pili mpaka ipate rangi nzuri na iive. Kama mlivyoona ni rahisi sana kutengeneza. Na baada ya kupika utaweka kwenye sahani na utaserve vile utakavyopenda mwenyewe. Kama mnavyoona ni laini sana na ni rahisi sana kutengeneza. Unaweza ukaserve na ketchup ama sauce yoyote unayopenda mwenyewe. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa usahau kulike hii video, kucomment hapo chini na pia share na wenzako ili nao waweze kufaidika. Na kama ni mpya usahau kusubscribe channel yangu na kubonyeza kengele ili uweze kupata recipe nzuri kila nikipost recipe mpya. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.